Hizi chanjo zimekuwepo miaka na miaka, labda tofauti ni kwamba watu wazima hawakuzoea kuchanjwa. Yaani hiyo ndio tofauti, kwamba mtu anaamini kwamba alishachanjwa zamani, kwa sasa hivi hawezi kuchanjwa, lakini hili ni tukio tu limetokea. Kina mama wako hapa, wameleta watoto kwa ajili ya kupata chanjo ya pepo punda. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba chanjo zimekuwepo miaka yote na bado hata watoto wanaendelea kupata chanjo, lakini kila mtu anapata chanjo yake. Sisi watu wazima kwa uviko 19 tunapata chanjo hii, lakini na watoto wapo na wenyewe wamekuja kupata chanjo. Kwa hiyo neno chanjo tulielewe tu kwamba lipo na litaendelea kuwepo. Kwa hiyo nawaomba wananchi tujitokeze kwa wingi. Hii sio kazi ya viongozi kwamba ndio wajikinge peke yake, hapana. Tunataka tujikinge, lakini tuwakinge na ninyi, kwa sababu serikali imefanya juhudi kubwa sana mpaka kutuletea hii dawa. Programu hii ni mama ambaye ni mjamzito na mama anayenyonyesha, lakini wengine wote karibuni tu kwa chanjo, kasoro hao niliowataja.
Nakuja. Ah, na mimi picha naitaka sana hii.
Kuna kujaza na kusaini na nini?
Haina shida. Hiyo ni chanjo ya COVID-19, haina shida kabisa. Nimesikia vimaumivu kidogo tu, lakini hakuna tatizo.